Kutoa pole kubwa sana kwa wanamonduli, wananchi wa wilaya yetu ya Monduli na Watanzania kwa ujumla wake kwa msiba mkubwa uliotupata wa kuondokewa na mzee wetu Mzee Lowassa. Tumepata taarifa za msiba tukiwa Longido kwenye ziara ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na niseme tu baada ya kupata taarifa zile, kwa kweli ni kama vile ziara pia kwa namna fulani ilivurugika, na kule ni Longido sio Monduli, ni kwa sababu ya uzito wa msiba wenyewe na uzito wa mtu mwenyewe aliyotuondoka. Hata kule Longido mambo hayakukaa sawa sawa. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanamonduli wamepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa sana sana, na ni kama vile wako frozen, yani mpaka sasa hivi ni kama wanamonduli hawaamini kama kiongozi wao, mzee wao, rafiki yao, kaka yao amelala. Kwa hiyo niseme tuna mengi sana ya kuzungumza kwa sasa, ndio kwa tumekutana hapa nyumbani kwa ajili ya mawasiliano na viongozi wengine wa kitaifa, wa kimkoa, lakini pia na familia kwa ajili ya maandalizi ya mambo mengine ambayo yataendelea. Lakini kubwa ni kwamba wanamonduli mpaka sasa ni kama wamepigwa ganzi, hawaamini na hawaelewi kama kweli Mzee Lowassa amelala. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapa pole wanamonduli na Watanzania wote, na tuko katika maandalizi. Tunajua wilaya yetu ya Monduli itakuwa na ugeni mkubwa kwa sababu ya msiba wenyewe na uzito wa kiongozi mwenyewe aliyelala. Kwa hivyo tunaendelea na maandalizi. Naomba Watanzania wazidi kutuombea, waiombee familia ya Mzee Lowassa, waombee sana wanamonduli ili waweze kuhimili basi mshtuko mkubwa huu ambao wamekutana nao bila pasipo kutarajia. Mengi ya kujifunza kwa Mzee Lowassa, lakini la kwanza ni maono. Ni mtu ambaye katika uongozi wake alikuwa na maono. Ukizungumza kwa wanamonduli, kwa nini nasema amepigwa ganzi? Yako mambo mengi makubwa wanayokumbuka kwa Mzee Lowassa. La kwanza kabisa, habari ya maji. Hii ni wilaya kame, wilaya ambayo haikuwa na maji. Miaka 20 iliyopita Mzee Lowassa akiwa mbunge hapa alipambana na maji yalitoka wilaya ya Arumeru ambayo ni wilaya jirani ambayo mimi nimezaliwa, yakavuka over 20 kilometers kuja Monduli. Lakini sio hivyo tu, jamii ya kifugaji ni jamii ambayo huko nyuma kwenye masuala ya elimu haikuwa kipaumbele kikubwa. Kwa miaka ya Mzee Lowassa ambao amekuwa hapa kama mbunge wao, kama kiongozi kwenye nchi, alipigania sana masuala ya kielimu. Ukizunguka leo kwenye mkoa wa Arusha, miongoni mwa wilaya ambazo zina shule nyingi nzuri tena za bweni na nini, moja hapo ni nafikiri ni wilaya ya Monduli inaweza ikawa inaongoza, na zote ni jitihada ambazo zilifanywa na Mzee Lowassa. Kwa cha kwanza ni maono ambayo alikuwa nao, lakini la pili ni ustahimilivu. Ni mtu ambaye ameweza kuvuka zoruba nyingi za kisiasa, lakini bado aliendelea kubaki imara, na hata pale ambapo watu wengi walifikiri kwamba angeanguka, bado waliona akiamka na utukufu mkubwa. Kwa hivyo niseme kwamba mimi kama kiongozi kijana najifunza cha kwanza kuwa na maono na msimamo, lakini vile vile kuwa na ustahimilivu kwa maana ya resilience. Mwaka 2015 Mzee Lowassa aligombea urais wa nchi kupitia chama cha Chadema ambacho na mimi nilikuwepo ndani yake na nilikuwa mbunge wakati huo. Na miongoni mwa mambo ambayo alizungumza, ndio maana nasema habari ya kuwa na maono na kuwa na msimamo. Sema ajenda yake ya kwanza ilikuwa ni elimu, ya pili elimu, ya tatu ni elimu. Watu wengine pengine hawakumuelewa wakati ule. Hata mimi binafsi nilichukua muda kidogo kumuelewa. Lakini hata baada ya kuja kwenye wilaya hii kama mkuu wa wilaya nimeelewa kile alichokuwa anakizungumza, sababu yako mageuzi ya kielimu ambayo alifanya kwa jamii ya kifugaji, jamii ya wamrudishie Mungu sifa na shukrani kwa maisha ambayo alimpa Mzee Lowassa, lakini amkumbuke kwa yale mema ambayo aliyafanya kwa muda wake ambao aliishi duniani.
Mkuu wa chuo cha ualimu Monduli, ambapo katika chuo chetu cha ualimu Monduli tuna shule ya msingi Mazoezi ambayo zamani ilikuwa ni middle school, ambapo Mheshimiwa hayati Lowassa alisoma. Na katika eneo letu la chuo tuna kumbukumbu mbalimbali ambazo zinaonyesha maisha ya Mheshimiwa Lowassa. Tuna picha akiwa kiongozi wa bendi ya wanafunzi wakati akiwa middle school, pamoja na nguo alizokuwa amezivaa wakati anaiongoza bendi ya shule ya middle school Monduli enzi hizo. Kwenye swala la elimu, Mheshimiwa Lowassa aliisimamia hii kauli mbiu ya elimu kwanza, na siku zote alikuwa akisema elimu, elimu, elimu. Na kwa chuo chetu na jamii yote ya Monduli utaona kwamba swala la elimu limepewa kipaumbele sana. Uwepo wa shule za msingi za kutosha, shule za sekondari vile vile zipo, na siku zote alikuwa ni mlezi karibia wa taasisi zote hizi za elimu. Na kwa namna ya kipekee kabisa hapa chuoni kwetu ameacha alama kubwa sana kiasi kwamba hata viwanja vya michezo vinavyotumika katika chuo hiki vinaitwa Edward Lowassa Sports Grounds. Lakini kwenye mambo mbalimbali ametuachia vitu mbalimbali hapa chuoni, amekuwa akifadhili mambo mbalimbali hapa chuoni ambayo yanalenga kuboresha elimu ya walimu wanaoandaliwa. Tunajivunia mambo mengi sana. Kwanza, kama mbunge wa jimbo la Monduli kwa muda mrefu na waziri mkuu mstaafu, Mheshimiwa Lowassa amekuwa champion wa elimu. Kwa hiyo kwanza sisi tunajivunia kwamba alikuwa ni mbunge wa jimbo hili.
Lakini la pili, tunajivunia kwamba alikuwa akisisitiza sana masuala ya elimu. Kwa hiyo hata sisi unaona lango letu la kuingilia chuoni linasema elimu kwanza, kauli yake. Kwa hiyo kwa kuishi tu kauli yake hii inatuonyesha kwamba tunaishi aliyokuwa akisema Mheshimiwa Edward Lowassa. La kwanza ni masuala ya kitaaluma, tunasimamia taaluma kwa kadri alivyokuwa akitusisitiza kwamba tujitahidi sana kutoa elimu iliyo bora. Lakini la pili, elimu haiko peke yake, elimu na michezo. Kama nilivyosema hapa kuna viwanja vya michezo ambavyo yeye alikuwa champions wa kuvianzisha na kuviboresha mpaka vimepewa jina lake. Nadhani mnaweza mkavitembelea mkaviona. Na viwanja hivi ndivyo ambavyo vimekuwa ni viwanja vinavyotumika na wanamichezo mbalimbali katika wilaya ya Monduli. Maana yake ni nini? Maana yake kile alichokianzisha kimekuwa chachu ya maendeleo katika sekta ya elimu, lakini katika sekta ya michezo katika wilaya yetu. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana na kwa kweli tunamuombea Mungu ampokee. Katika uongozi wake alisimamia sana elimu. Ukifikiria shule za kata, alivyokuwa akihimiza ujenzi wa shule za kata nchi nzima, hata katika jimbo lake wilaya ya Monduli zimejengwa shule za kata za sekondari nyingi sana. Shule hizi nyingi ni za bweni kama sio zote, na zimetoa nafasi kubwa sana kwa watoto wa jamii ya kifugaji kwenda kusoma. Kwa kupatikana kwa nafasi hiyo tu tunaona kwamba ni ukombozi, kwa sababu elimu ni ukombozi. Hata sasa hivi ukipita huko watoto wengi wa jamii ya kifugaji wanasoma bila kujali mazingira wanaotoka, ni kutokana na ule mchango aliouweka yeye. Kwa kweli imetuhuzunisha sana, hatukutegemea kwamba ingekuwa hivi. Ni kweli maisha anapanga Mungu, lakini sisi tumuombee tu afike salama huko na Mwenyezi Mungu ampokee. Lakini imetuhuzunisha sana ukizingatia kwamba ni kiongozi wa muda mrefu wa jimbo letu la Monduli, lakini amekuwa ni kiongozi vile vile hata katika jamii ya wafugaji. Kwa hiyo inasikitisha. Mara ya mwisho alipokuja kwenye chuo hiki nakumbuka ilikuwa ni kama mwaka 2015 alikuja, na kumbukumbu kubwa aliyotuachia, alituachia wanachuo wa kipindi hicho walimuomba awanunulie televisheni kubwa kwa ajili ya kufuatilia michezo na taarifa mbalimbali. Na alinunua, na hiyo televisheni iko pale. Kwa mara ya mwisho kabisa namkumbuka, na alipita hapa hapa, tulimuona kati anashuka akaingia akaangalia pale, na ahadi aliyoitoa aliitekeleza. Kwa hiyo kikubwa anachomkumbuka ni kwamba alikuwa akiahidi kitu lazima akitekeleze.
Jina langu naitwa Laban Leindo Ropina, ni mkazi wa Monduli, na ninapomfahamu Lowassa kwa kweli amefanya mambo mengi sana. Kifo chake kinasikitisha sana sana sana, lakini ameinua jamii yetu ya Kimaasai. Shule zimejengwa nyingi za kata kwa sababu yake yeye. Ukipita maeneo mengi tu, kwa mfano sehemu za malisho imetengewa maeneo makubwa sana ambayo mpaka sasa hivi kwa kweli maeneo yale yanatusaidia. Tunamkumbuka Lowassa kwa mengi aliyotufanyia. Kwa kweli mzee yule kweli tungempata, hatutaweza kumpata mtu kama huyo atakayeziba nafasi yake. Kwa kweli tumepata msiba mkubwa sana, tumesikitika sana, jamii ya Kimaasai. Ndio hilo.
Shemeji.
Poleni.
Alikuwa rafiki watu wote, tumwombee, amesaidia watu wengi jamani, nikiwepo na mimi. Amenishauri nikasoma elimu ya juu, nikapata elimu.
Pole sana.